Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John na Mungu ana taarifa njema kwa ajili yako ndani ya dakika hii. Mungu anasema hivi kwamba ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25, yeye mwenyewe unabii wa maisha yako dakika hii unasema hivi. Kokote kule unakonisikiliza, hili ni neno la Mungu lipo kwa ajili yako na ni unabii mkubwa ambao unatuma dakika hii, unakutabiria kitu ambacho kinaenda kutokea ndani ya dakika 2 zinazokuja, ndani ya sekunde hii, ndani ya muda huu. Nakupa uhakika hichi ninachokisoma dakika hii kwa jina la Yesu Kristo kinaenda kutendeka kwenye maisha yako. Mungu anasema hivi, kusoma kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 mpaka 28, Mungu anataja unabii kwako leo dakika hii hivi kwamba nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Mungu amesema dakika hii kamtumikie yeye Mungu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, naye atakuondolea ugonjwa kati yako. Lakini amesema, amekutabiria hivi kwamba hapatakuwa mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, katika familia yako, katika ukoo wako, na hesabu zote zitatimiza, na hesabu za siku zako zitatimizwa. Mstari wa 27 anakuambiaje? Atatuma utisho utangulie mbele yako. Ina maana ataweka malaika wa Bwana atangulie mbele yako. Anasema nami nitawafadhaisha watu wowote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wakuoneshe maungo yao. Nataka nikwambie, kila adui yeyote aliyekuwa anakufuatilia, anakutesa, anakuumiza, Mungu amesema dakika hii atawafadhaisha na atawafanya wote wakuoneshe maungo yao. Watajiweka wazi, watajitangaza. Nakupa uhakika mtu wa Mungu, hichi nacho kinena kwa jina la Yesu Kristo ndio utabiri wa Mungu juu ya maisha yako. Kila adui aliyekuwa anafuatilia maisha yako, kila adui aliyekuwa anaharibu maisha yako, kila adui aliyekuwa anafunga nyota yako na hatima ya maisha yako, sasa ameshawekwa wazi. Sasa anaenda kuwekwa wazi maungo yao, anaenda kujitangaza usiku na mchana. Nakupa uhakika maisha yako lazima yawe salama katika jina la Yesu Kristo. Lakini Mungu wa mbinguni ananena tena juu yako, anasema hivi kwamba nami nitapeleka wavu mbele yako watakaomfukuza Mhivi, Mkanaani, Mhiti watoke mbele yako. Na mimi nataka nikwambie hivi kwamba kila adui, awe ni Mhiti, awe ni Mhivi, awe ni Mkanaani, yani adui kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma au kwenye kila chochote unachokifanya hapa duniani, nakupa uhakika Mungu ameshatuma malaika zake, Mungu ameshaweka wavu mbele yako kwamba utakaowanasa na kuangamiza adui zako. Unachotakiwa wewe dakika hii, tembea kwa ushindi, tembea kwa kibali, tembea kwa nguvu za Mungu, tembea kwa mamlaka ya kimungu, tembea bila woga na wasiwasi. Nakupa uhakika dunia hii ukiondoa hofu utafanikiwa kila mahali. Dunia hii usipokuwa na mashaka utakula mema ya nchi. Dunia hii ukiwa na imani kwa Mungu wa mbinguni, nakupa uhakika hakuna chochote kile kitakachokudhuru hapa duniani. Na Mungu amesha tabiri hili juu ya maisha yako. Unachotakiwa wewe liamini hili neno na tembea nalo, na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.